Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tutakuangazia gazeti pekee moja ambalo limeweza kutrend kupitia mitandao ya kijamii, gazeti ambalo limeweza kuelezea kwa kina usajili ambao unaendelea ndani ya Yanga Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili lililofunguliwa mwezi huu lakini pia na mwaka huu wa 2020. Tunaangalia klabu mbalimbali zinaendelea kuimarisha vikosi vyao ili ziweze kuwa na vikosi imara ili kila klabu iweze kutimiza tageti zao. Na gazeti hilo ni gazeti la Champion Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 12 2020. Kupitia gazeti hilo ambayo imetrend kwa siku ya leo, habari picha inasema hivi: ubingwa lazima, Yanga ya mwaga milioni 500 kusajili mashine mpya. Kwamba Yanga Sports Club imemwaga milioni 500 kusaini mashine mpya. Mashine gani hiyo? Basi ni Tuyisenge. Anaitwa JAQUES TUYISENGE, mchezaji ambaye ni raia wa RWANDA ambaye anataka kujiunga na Yanga Sports Club kupitia dirisha hili dogo. Mchezaji huyo ametengewa kitita cha shilingi milioni 500 ili aweze kujiunga na Yanga. Lakini pia katika gazeti hilo hilo habari tena inasema hivi: huyo striker wa kuwakela akicheza na Saido mtakereka zaidi. Kwamba JAQUES TUYISENGE akicheza Yanga ni striker wa kuwakela na akicheza na Saido Ntibazonkiza ambaye ni raia wa Burundi basi mtakeleka zaidi. Harris atoa neno kwa wapinzani. Harris ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya Yanga Sports Club ambaye anahusika na masuala ya usajili ndani ya Yanga atoa neno kwa wapinzani. Mzee Dalali, wanachama wamenipa milioni nigombee. Ulioni katika nafasi za uongozi ndani ya Simba Sports Club. Kisa Simba, wachezaji wa FC Platinums wapokwa simu. Unaambia kwamba wachezaji wengine ambao watajiunga na Yanga Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili ni Kabangu ambaye ni raia wa DRC Congo, lakini pia na Steven Isei ambaye anatumikia timu ya klabu ya Namungo inayoshiriki ligi ya Vodacom Tanzania hapa Tanzania, lakini pia na klabu hiyo ambayo inashiriki kombe la shirikisho, huku pia mchezaji huyo ambaye ni raia wa Ghana. Hawa ni wachezaji watatu ambao wanadaiwa hadi hivi sasa kujiunga na Yanga. Hapa nikimaanisha JAQUES TUYISENGE raia wa RWANDA, lakini pia na Kabangu ambaye ni raia wa DRC Congo, lakini pia na Steven Isei ambaye ni raia wa Ghana. Hilo ni gazeti ambalo limetrend kwenye mitandao, lakini pia unaambia kwamba dakika 125 za Saido Yanga za vunja rekodi, awafunika wa kimataifa wote Yanga mwenyewe aahidi ubingwa. Na ukiangalia kupitia gazeti hilo unaambia kwamba JAQUES TUYISENGE ambaye ni raia wa RWANDA ametengewa kitita cha shilingi milioni 500 ili ajiunge na Yanga. Je, unazungumziaje usajili wa Yanga Sports Club ambao wanaendelea kufanya kupitia dirisha dogo la usajili? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.